Sasa unaanza kulazimishwa, kusukumwa sukumwa, wewe mbona huji kwenye ibada? Yaani wewe mambo yake ni ya hivi tu, ya hivi tu, kona kona unakuja kwa sababu mchungaji kutana na mimi ataniuliza kwa nini ukuja kwenye ibada. Unakuja tu kumfurahisha mchungaji wako. Hauji kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu utukufu wa Mungu umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapa Mungu anaacha Israeli. Mzee Eli aliposikia habari za watoto wamekufa, wala hakushtuka. Kwa sababu naye alikuwa ameshachoka nao. Walikuwa wameshamchosha. Lakini tunaona hapa aliposikia sanduku la Mungu, kwa sababu anajua utukufu wa Mungu umefanyaje? Umeondoka kwake, kwa sababu yeye alikuwa kuhani. Pale pale naye akaanguka akafa. Ukiendelea pale utaona mkwe wa yule mzee ambaye wale watoto wawili, kuna mmoja alikuwa na mke wake amemwacha nyumbani, ni mjamzito wa kuzaa saa yoyote. Naye alipopata habari akaambiwa mume wako amekufa, wala hakushtuka. Mkwe wako naye amekufa sasa hivi, hakushtuka. Aliposikia sanduku la Mungu limechukuliwa na walikuwa wanawaitaje? Waislamu wanapenda kulitumia ile jina. Wanatuitaje Waislamu? Makafiri. Ndio wanavyoita, wale wanaita hivyo hivyo. Mtu ambaye sio Myahudi alikuwa anaitwa kafiri. Wafilisti sasa hata Daudi alisema, anamwambia Goliath kwamba huyu kafiri